Mi nikisimama hapa naona nitaongelea tu mada moja ama mbili tu, si lazima niongelele hizi nne zote, ni moja tu. Hii mambo ya ati Ruto kuingia kwa stronghold ya baba, mi kenye ningeomba kuambia hata baba, hata ye ni mwanaume tu kama Ruto na ako tu na wafuasi wake kama Ruto, hata ye atume watu wake ama ingie Rift Valley, tuone hata sisi kama watu wa Rift Valley watakuwa na ujinga yenye inafanyika Nyanza hii, na wale wako watu wako Nyanza wenye sijui ni tumbo zao ndio zinawapeleka ama ni njaa, sielewi.
Mara yao.
Na kenye najua tu vizuri, yule Mjaluo akuna akili timamu.
Kili?
Sidhani
Akili tamam.
yule mtu Mjaluo ako tu na akili timamu yule mwenye amekula omena mbichi ile imetoka kwa lake ikachemshwa hivyo ikiwa fresh, sidhani kama anaweza fuata Ruto.
Madhabahu anacheka bana.
Na sidhani kama kuna Mjaluo anaweza fuata Ruto na roho yake yote venye tumekuwa tukifuata Raila. Mi sidhani. Na mkiona wakina Odowidi wale wa tumbo zao za chai ndio zimewapeleka kwa Ruto, ndio wanasukuma hiyo chama ya Ruto iende Nyanza. Hiyo ni pesa tu ndio wananchi wa huko wanakula. Ruto hata akikaa chini asifikirie kuna chama yenye anaweza tengeneza Nyanza. Hiyo sio, hiyo yake sio ya kwanza. Na kama anataka kujua ya ukweli, angalia ni hii Kenya. Wabunge wangapi walipita na hiyo UDA yake? Ama hao wenye wanamdanganya sahi, mbona hiyo wakati wa election hawakupeleka hiyo chama yake huko? Wangeoshwa mapema iwe MCA. Hata saa hii chief mwenyewe akienda kutafuta hiyo kiti ya chief na huko Nyanza na vaa hiyo yellow yake, hatapata. Wanajua tu vizuri hawawezi pata. So hapo naye uongo ni wewe, juu umeshindwa hata kuongea mbele ya watu. Hapo naye atoe akili yake kabisa kabisa. Asanteni.